Bana, upande wa siasa za Tanzania huku tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu ambao utafanyika mapema mwezi wa 10. Sasa hali ya hewa inazidi kuchafuka kila kukicha. Tuliyazoea haya kwenye vyama vya upinzani vikiwa vinapambana na chama tawala kwa maana ya CCM, lakini sasa inaonekana kama CCM wenyewe wameshaanza kutafunana. Unaweza ukatumia lugha rahisi kwa namna hiyo ili watu waweze kukuelewa. Jana mapema tu majira ya jioni, karatasi mbili zilizoshiba na ujazo zikaleta tafrani kubwa sana kwa wananchi au Watanzania ambao walipata muda wa kuzisoma zile karatasi ambazo zimetoka kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Hapa namzungumzia Humphrey Polepole ambaye aliandika karatasi hizo ambazo ujumbe mkubwa kwenye zile karatasi na maandishi yote yale, lakini ilikuwa ni kujiuzuru kwenye nafasi yake ya ubalozi huko nchini Cuba. Sasa na mengi ukiyachambua kwenye ile karatasi, kikubwa ambacho kimemfanya ajiuzuru yeye, anaona kama anakosa amani ya moyo, lakini pia anakosa imani katika uongozi aliyopo ndani yake. Yani yeye ni balozi huko nchini Cuba, lakini pia uongozi uliomweka kule Cuba anakosa imani nao. Sasa habari yenyewe ilikuwa inaenda hivi kwamba aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Hesron Polepole amemwandikia barua Rais Samia Suluhu Hassan akimweleza kuhusu uamuzi wake wa kujiuzuru kwenye nafasi hiyo kwa kile mwanadiplomasia huyo amekiita kukosa amani ya moyo na imani katika uongozi aliyopo ndani yake kwa sasa. Kwenye barua hiyo ya Julai 13, 2025 iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Polepole ambaye pia alikuwa mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana nchini Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana, ameeleza yafuatayo kama sababu ya kuchukua hatua hiyo. Kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kuhudhuria kwa masikitiko na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojieleza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufuta kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimiza kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbali mbali. Kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliyopo ndani yake kwa sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, hususani katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kuihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma.
Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa na maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Polepole ambaye amewahi kuhudumu pia kama mbunge wa kuteuliwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amewahi kuwa mkuu wa wilaya na hata katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM. Aliteuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2022 wa balozi wa Tanzania nchini Zambia kabla ya kuhamishiwa nchini Cuba hapo 2023. Uteuzi wake mwaka 2022 ulikuja wakati Polepole aliyepata kuhudumu kama mjumbe wa kamati ya mabadiliko ya katiba akiwa pamoja kati ya watu wachache kutoka CCM waliokuwa wakiukosoa uongozi wa Rais Samia aliyeingia madarakani Machi 19, 2021 kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli hadharani. Kupitia kipindi chake cha runinga kilichokuwa kinarushwa kwenye mtandao wa YouTube, Shule ya Uongozi, Polepole alikuwa akitoa maoni yake kuhusiana na mwelekeo wa nchi kiuongozi, akikemea rushwa na ufisadi, akitahadharisha kuhusu uwepo wa wahuni kwenye uongozi, kauli iliyompatia umaarufu sana mitandaoni. Mnamo Disemba 17, 2021, hata hivyo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilikifungia kipindi hicho kwa muda usiojulikana kwa madai ya kuchapisha habari za uongo, huku Polepole mwenyewe akielezea hatua hiyo kama mojawapo ya changamoto za kusema ukweli. Lakini tukiangalia kwenye kumshukuru rais, alianza kwa kusema kwenye barua yake hiyo ya kujiuzuru ya Julai 13 ambayo nakala pia imetumwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Polepole amemshukuru Rais Samia kwa kumwamini kwa kumpatia wadhifa huo ambao aliupokea kwa heshima. Alianza kwa kusema, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Anaandika Polepole kwenye barua hiyo. Niliamini na niliendelea kuamini ilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi. Ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Aliongeza lakini pia kwa kusema ni heshima kubwa na isiyopingika au isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako nchi yetu, taifa letu, kumlazi, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Polepole amesema ataendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Nimeamini Mungu wa mbinguni na ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu Itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu, alimaliza Balozi Polepole. So hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo jana ilishika mitandao ya kijamii mara baada ya hiki ambacho Humphrey Polepole aliweza kukitoa kwa maana ya kujiuzuru kwenye nafasi yake ya uwakilishi wa nchi au kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Cuba. So ni nini ambacho kinafuata baada ya hili? Tuendelee kusubiri, maana mpaka sasa hivi mamlaka zote za CCM ukizitafuta kuzungumzia hili hamna ambacho wanakizungumza zaidi ya kusema na wao wameziona taarifa hizo mitandaoni, so hawana cha kusema. Tusubiri, tutaona ni kipi ambacho kinaendelea katika hili.